Bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Microsoft ya nchini Marekani iliajiri kampuni ya sheria kuchunguza uhusiano wa kimapenzi aliyokuwa nao mwanzilishi wa kampuni hiyo, bilionea Bill Gates, na mfanyakazi wake. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya gazeti la Wall Street Journal iliyotolewa Jumapili. Likidai kuelezwa na watu wanaojua swala hilo, gazeti hilo limedai kuwa mkandarasi wa Microsoft alidai kwenye barua kuwa na uhusiano wa kimapenzi wa miaka mingi na Bill Gates. Limeeleza kuwa kutokana na madai hayo ndio maana bodi iliona sio sahihi kwa Gates kuendelea kuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo aliyoianzisha mwenyewe. Hata hivyo, Gates alijiuzulu mwaka jana kabla uchunguzi huo kukamilika. Kwa upande wake, msemaji wa Microsoft amekiri kuwa ni kweli kulikuwepo na uhusiano huo wa kimapenzi miaka 20 iliyopita na ulioisha kwa makubaliano ya wote, lakini uamuzi wa Bill Gates kujiuzulu wadhifa huo ulitokana na sababu nyingine ambayo ni kutaka kujikita zaidi katika shughuli zake za kutoa misaada. Habari ya WSJ ilichapishwa muda mfupi baada ya makala nyingine tena ya New York Times iliyodai kuwa Bill Gates alitengeneza sifa ya tabia isiyofaa kwenye mazingira ya kazi. Times limedai kuelezwa na mtu mwenye ufahamu wa jambo hilo kuwa Bill Gates alimtongoza mwanamke aliyekuwa akifanya kazi Microsoft na pia kwenye Bill and Melinda Gates Foundation. Msemaji wake amekanusha na kueleza kusikitishwa na taarifa hizo anazodai si za kweli. Ameongeza kuwa madai ya Gates kuwatendea sivyo waajiriwa wa kampuni yake ni ya uongo. Tetesi zinazohusiana na talaka ya Gates zimeongeza kuwa za ajabu ajabu, na bahati mbaya watu wasiojua chochote kuhusu jambo hili wanaelezewa kama vyanzo, ameeleza msemaji wake. Mapema mwezi huu, Melinda Gates, mke wa Bill Gates na mwanzilishi mwenza wa taasisi yao, aliwasilisha ombi la talaka. Walitangaza uamuzi huo wa kutengana baada ya kuwa kwenye ndoa kwa miaka 27. Bill Gates ni mmoja wa watu matajiri zaidi duniani. Hadi sasa ana utajiri wa dola bilioni 144 kwa mujibu wa mtandao wa Bloomberg.